Ladies and gentlemen, kama kawaida hapa the Business Mimi naitwa Animation na hii inaitwa Suge Online Television pale YouTube. Hakikisha kuwa umesubscribe, lakini pia ukibonyeza comment na kushare. Of course, utakuwa kutokea kwenye Animation, utakuwa kwenye TV utakuwa utakuwa makofi kwa kubwa kwetu. Tunaendelea kutrend kama kawaida. Na leo itakuwa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019, siku ya jana, katika usiku mkubwa wa Afrika, usiku wa show ambao ulikuwa ukisubiriwa na Watanzania wengi, usiku ambao unaitwa One Africa Music Fest, ni festival ambayo inafanyika katika ukumbi wa Festival Arena Dubai Festival City, na venue host ilikuwa ni Bank Dubai. Usiku huo ulikuwa ukinogeshwa na mastaa mbalimbali kutokea Afrika, lakini macho ya Watanzania wengi na wa East Africa yalikuwa ni kwa wasanii waliochaguliwa kwenda kulitumbuiza jukwaa hilo wakitokea Tanzania, na wasanii waliokuwa wamechaguliwa kwenda kutumbuiza usiku huo wa One Africa Music Fest ni pamoja na Lina Ambao ulikuwa usiku ambao mastaa kutokea Tanzania ilibidi waonyeshe uwezo wao wa kuperform pale tuone namna gani wanaweza kufanya show kubwa kwenye majukwaa makubwa kama yale pale ya One Africa Music Fest iliyofanyika mjini Dubai. Tukianza na msanii Linah Sanga Lina ambaye watu wengi walikuwa wakimhofia sana kutokana na uwezo wake, kutokana na alikuwa hana option nyingi ambazo anaweza kuperform jukwaa kubwa kama lile pale, kwa watu wengi walikuwa wameweza kuhofia, lakini Lina alipanda kwenye stage na alionyesha uwezo wake mzuri wa kuimba. Kama tunavyofahamu, Lina sauti yake ni nzuri kwenye kuimba, aliperform ilikuwa ni so lit. Na nyimbo yake ambayo ameperform ile remix ambayo alifanya na Diamond Platnumz, ile nyimbo yake inaitwa Kizaizai, ilikuwa ni so lit, aliimba pale live kuonyesha. Lakini pia msanii mwingine kutokea Bongo Tanzania anaitwa Nandy the African Princess. Kama tunavyoelewa, Nandy kibongobongo anafanya vizuri na of course hata East Africa pia yuko fresh. Lakini pia naye alikuwepo katika usiku wa One Africa Music Fest na alifanya vizuri, alipanda kwenye stage pale na bendi nini, aliimba live na alikuwa so dance. Kama tunavyoelewa, Nandy nyimbo zake nzuri sana kuimba live, kwa hiyo aliperform pale live.